Nitakuwa na mwizi wa fadhila kama kwanza sitashukuru Kanisa Katoliki Dayosisi ya Moshi na Kanisa Katoliki Parokia Uomboni ambao walihangaika na mimi kwenye harusi yangu mpaka ikafanikiwa kama muumini wao. Pili, naomba nimpongeze sana rais wangu Mama Samia kwa kunitumia salamu za heri, kunitakia maisha marefu na amani katika ndoa yangu. Naomba pia nichukue nafasi hii nimshukuru Waziri Mkuu kwa kuniunga mkono, kwa kunipongeza. Siwezi kuwataja wote walio nipa salamu, lakini natosha kuambia marafiki zangu walikuwa karibu na mimi wakati wa ndoa yangu, walionitakia kila la heri, asanteni sana. Sasa mimi nimepata mwaliko, nimeenda serikalini kuwaeleza azima yangu ya kutembelea mbuga za wanyama, kukuza utalii wa ndani na kukuza utalii wa nje, kuona vivutio vya nchi yetu. Niliongea na waziri wa mali asili na utalii Ndumbaro, akaniunga mkono na kwamba yuko tayari kusaidiana na mimi katika kufanikisha ziara hiyo. Naomba nishukuru TANAPA na wenyewe walionyesha moyo wa ukarimu, moyo wa upendo. Wameniambia wako tayari kushirikiana na mke wangu na mimi kufanikisha ziara hiyo. Naomba nishukuru mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na wenyewe wamenikaribisha niwatembelee. Kwa hiyo safari yangu inaitwa Mr. and Mrs. Mrema Honeymoon Tour. Takuwa na yeye kwa siku tulizopanga tembelea mbuga za wanyama, na niliomba hii ziara ianze tarehe 9. Taomba marafiki zangu wanaonipenda, wanaoniunga mkono, tuwe pamoja kwenye ziara hiyo. Tunakusudia kwanza Tarangire, Manyara, Serengeti na Ngorongoro. Lengo la kufanya tour hii ni katika harakati za kumuunga rais wetu mpendwa, kazi anayofanya ya kukuza utalii, mali asili zetu. Wanataka wageni wa nje waje wazione, waweze kuchangia kwenye uchumi wa nchi hii, kukuza utalii wa ndani. Ndio nawaalika marafiki zangu wa ndani, tuwe na wao, tuwe pamoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.